Kagere, unamjua Kagere atokea wapi? Au juu? Eh?
Mchezaji gani kakufurahisha wa Yanga?
Ah. Wa Yanga. Mimi ni Mayele. Mayele siwezi kuongea unafiki, Mayele anajituma sana. Kwenye sekta yake anakaa vizuri. Tunaongee ukweli kwamba kwenye sekta yake kwa kweli anajua kwamba mimi nacheza wapi, natakiwa nifanye nini.
Ni wazi kwamba kwa sasa kwenye ligi yetu hakuna kama Mayele.
Wapo. Mimi ninachoona ni wapo kwa sababu sasa hivi kwani yeye ana goli ngapi?
Sita amefikisha.
Ana 6. Fili ana 6. Walomzidi ambaye yuko juu pale ana goli 7. Kwa hiyo bado takiwa atakayezidi juu ndo ambaye anawazidi wenzake.
Kwenye upande wa striker na mimi tukizungumzia washambuliaji hatari sana, kama ulivyosema kwamba unamkubali sana. Kwa sasa kwa wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa ambao wanacheza kwenye ligi yetu, ni wazi kwamba Mayele anafaa.
Mayele, mimi nitampa Fili kwa sababu ni wa kwangu. Nitampa Fili kwa sababu ni wa kwangu. Wewe mtoto wako waambie ni mbaya, alafu wewe na wewe mwenzako mzuri utasema kwangu mbaya? Eh? Lazima useme wa kwangu mzuri bwana.
Wote wakiwa Simba, ukiambiwa uchague mmoja aanze, utaanza na nani?
Usema.
Mayele.
Tuambie sasa, wako Simba wote.
Wote wako Simba. Naambia aanze Mayele.
Kwa ni wazi kwamba Mayele akiwa kwako ni first 11.
Kwa kweli kabisa, kwa sababu anakava, anakaa sehemu yake.
Wale wana Simba wanaokataa kwamba Mayele ni bora, wana Simba wanasema kwamba Mayele bado.
Mayele bado. Mayele sijui, kila mtu ana macho yake anaona anavyoona, lakini mimi naona kwamba Mayele anakaa sehemu yake na ni striker mzuri. Poa. Salama. Vipi hali?
Safi, umekuja kuangalia mechi ya Yanga na Singida Big Stars. Mchezo umeuonaje?
Mchezo nimeona uko vizuri. Mimi nimemfuata Kagere tu hapa. Kuna alomfuata Kagere na alomfuata Kaseke. Kwa hiyo alomfuata Kagere wameona matokeo yake, alomfuata Kaseke wamepata matokeo yao.
Yanga anapata ushindi wa mabao 4-1 hapa. Unazungumziaje ushindi ambao Yanga ameupata leo?
Yanga ushindi aliopata leo naweza kasema ni ushindi wa mchongo. Ushindi wa mchongo. Kwa sababu umeona kabisa kwamba mpira unaochezwa unaona kabisa Kaseke funga. Kaseke anajipiga miguu anadondoka. Kaseke toa pasi. Anatoa, anaanza kuambia alomfuata Kaseke kapata matokeo, alomfuata Kagere kapata matokeo yake.
Kwa hiyo mchongo leo.
Mchongo leo. Wewe nafikiri umeona mwenyewe kwamba leo ni mchongo.
Kwa performance ya Yanga unaizungumziaje?
Wamecheza vizuri kwa sababu unajua mechi ishakuwa ya mchongo. Kwa hiyo unacheza mchezo unavyoweza. Ama ungeona Yanga wangecheza vizuri, basi kipindi cha pili wangepata magoli zaidi. Kwa sababu umeona nafasi, timu imepotea, lakini Yanga wenyewe wapotea. Sasa ndio maana nasema ni mechi ya mchongo wa leo. Magoli 4 ya mchongo.
Wanasema Yanga bila Aziz Ki inawezekana, lakini Simba bila Chama haiwezekani. Shida nini?
Toka Chama aache kucheza mechi tumefungwa mechi gani?
Mmetoka sare pia mechi moja na Mashujaa.
Na vile vile wakati Chama yupo tushatokaga sare. Kwa hiyo timu ya Simba sio mchezaji mmoja, ni timu, ndio maana inaitwa timu.